Wanasiasa wa upinzani nchini Kenya wametangaza kuwa Jumatano wiki ijayo watarejea tena katika maandamano ya kuipinga serikali, ikiwemo kupanda kwa gharama za maisha. Katika mkutano wa wanahabari uliofanyika katika kituo cha amri cha SKM, viongozi hao wa Azimio la Umoja wamesema maandamano hayo yatakuwa ya amani. Kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka, ambaye alikuwepo katika mkutano huo, amesema wawakilishi na mabalozi wa Marekani, Uingereza, Denmark na Umoja wa Mataifa walikuja kwenye makazi yake, lakini walikubaliana kutozungumza na vyombo vya habari masuala yaliyokuwa wamejadili. Aidha, Kalonzo amebainisha kuwa wanadiplomasia hao walikuwa na wasiwasi sana kwamba maandamano ya amani yangekuwa sehemu ya vurugu. Amebainisha kuwa kiongozi wa Azimio Raila Odinga, Martha Karua wa NARC Kenya na naibu kiongozi wa chama cha ODM Wycliffe Oparanya waliomba radhi kwa kuwa hawakuweza kuhudhuria mkutano huo na wanahabari. Aidha, Kalonzo ametoa wito kwa jeshi la polisi kuachia mara moja viongozi na wafuasi wote wa Azimio walioshikiliwa hadi sasa.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.